Yes, ilikuwa ni Juni 27, 2010 katika ardhi ya Nelson Madiba Mandela, shujaa wa bara la Afrika katika ukombozi, ambapo ilichezeka mchezo wa mtoano katika fainali za kombe la dunia kati ya timu ya taifa ya Uingereza England dhidi ya timu ya taifa ya Ujerumani, wajukuu wa mzee Adolf Hitler. Bao la Frank Lampard lilikataliwa ambapo alipiga mpira mzito kwelikweli uliomshinda golikipa wa timu ya taifa ya Ujerumani Manuel Neuer, ambapo mpira ule aliutemea ndani na badala yake akaurejesha nje ya mstari, kitendo ambacho mwamuzi hakuona na kusema kwamba halikuwa goli, jambo ambalo lilipelekea timu ya taifa ya Uingereza kusukumizwa nje katika mashindano ya kombe la dunia ambayo yalifanyika katika ardhi ya bara la Afrika kwa mara ya kwanza, kitendo ambacho kiliwatia hasira kweli kweli Waingereza, na ndipo walipoondoka kwa machungu na kwenda kukaa chini kuumiza vichwa vyao na kuanzisha teknolojia mpya kabisa ikifahamika kama goal line technology, ambayo ilianza kutumika mara baada ya kuzinduliwa rasmi. Ilitumika katika michezo mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya soka nchini Uingereza, mashindano makubwa kabisa barani Ulaya UEFA Champions League, na ndipo nchi nyingine zikaamua kuupokea mfumo huo na kuuthibitisha na kuutumia katika ligi zao katika nchi mbalimbali. Sasa basi, stori kubwa ambayo ina trend kwa hivi sasa hapa nyumbani Tanzania ni mashindano ya Super League, African Football League, ambayo kimsingi draw yake imepigwa hii leo, ambapo timu 8 kubwa, kwa lugha ya kimombo utaweza kusema giant teams, kutoka katika bara la Afrika zitakutana katika michezo ya kuanzia robo fainali, nusu fainali mpaka fainali. Hivyo kwa atakayetwaa ubingwa huu atapata shilingi za Kitanzania bilioni 1.7, ikiwa ni Super Cup, michezo takriban michache sana kuanzia robo mpaka fainali. Ukiibuka bingwa unakula kibunda okoto la 1.7 bilioni, ambapo kubwa zaidi wawakilishi pekee wa nchi katika mashindano haya ya Super League, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanatarajia kutupa karata yake katika mchezo wa nyumbani hapa Tanzania. Mashindano hayo yanataraji kuanza Oktoba 20 mpaka Novemba 11 kwa mwaka huu hapa 2023. Sasa mizozo, mijadala imeshaanza kuibuka katika vijiwe mbalimbali. Kulikoni kaenda Simba? Je, Simba ana ubora huo? Simba ana uwezo wa kubato na Al Ahly? Nikukumbushe tu kwamba Simba ataanzia nyumbani na amepangwa kucheza na mabingwa wa bara la Afrika, mabingwa wa kihistoria Al Ahly kutoka kule kwa mafarao nchini Misri. Nikufahamishe ya kwamba timu tatu pekee ulimwenguni ndio mabingwa wa kihistoria wakiwa wamekusanya makombe mengi katika makabati yao kuliko timu nyingine zozote ulimwenguni. Fahamu ya kwamba klabu ya Real Madrid Los Blancos ni timu ambayo inaongoza kuwa na vikombe vingi hapa duniani, lakini timu ya Al Ahly kutokea hapo kwa mafarao nchini Misri ni moja kati ya timu tatu ambazo zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya vikombe vingi katika makabati yake, bila kusahau klabu ya ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast katika jiji la Abidjan, ambayo pia na yenyewe wana uzoefu mkubwa sana katika mashindano ya Afrika, klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya kombe la shirikisho na mashindano mengine. Kule barani Uropa, barani Ulaya, hii leo ligi mbalimbali zimeendelea. Ligi ya England, ligi pendwa Premier League imeendelea, lakini ligi ya Spain, Spanish La Liga imeendelea. Real Madrid kaendeleza wimbi la ushindi. Lakini katika ligi ya Serie A kule nchini Italia imeendelea ligi ya Bundesliga mpaka tunakwenda mitamboni kwa hivi sasa. Borussia Mönchengladbach wanaongoza goli 1-0, 1-0, 1 karai 1 yai dhidi ya mabingwa watetezi FC Bayern Munich the Bavarians. Kule nchini Italia, Naples wanacheza na Lazio, moja kati ya mchezo bora kabisa kabisa kabisa.
E bana, ukipenda nachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi, and of course hivi ndo tunavyoendaga. Behind the camera yupo mwanangu kabisa wa kwenda Ateta Dala ni mwite.